Hata akiwa anaongea hapa anahisi bahasha anazozitembeza kwa viongozi ndio sisi tunaishi. Sisi hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno la Mungu. Hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno. Biblia inasema kwamba sio kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo wapi? Kinywani mwa Bwana. Tukichekeana hatutafika. Mimi ninachotaka kila mkuu wa idara, kila mtumishi akae kwenye kiti chake na aenee. Ukiamka asubuhi uwaze majukumu yangu ni yapi. Aidha kama ametoka kule amekuja hapa anajibu tu watu. Piga mahesabu, wewe hujapata mshahara wako tangu mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo, na unatakiwa uende kila siku kazini. Alafu kila mara majibu yanabadilika. Kwa hiyo huyo atakipata nafasi ya kukutana na kiongozi mwingine atampa majibu mengine. Aishampa chakula cha 5,000 kamaliza. Bila kujali ana kodi, anatakiwa kulipa kodi kwenye nyumba. Anatakiwa kumwona nauli, ana familia na mke na watoto. Alafu bado unamdai kila siku akupe ripoti. Haiwezekani. Arusha oye! Tuendelee tusiendelee? Hawa ni watani wa jadi, wanajuana hawa. Sasa Mheshimiwa mbunge hapa akataja barabara. Tena barabara moja akasema tu mkandarasi anatakiwa kuchepusha ili kuwapa nafasi ya waweni wananchi, si ndio? Tuseme labda wakubwa wa jiji, idara na vitengo, mkurugenzi njoo hapa. Arusha oye! Tuna mabaraza au tuna vikao viwili. Kikao cha kwanza ni kikao cha baraza la madiwani. Kikao cha pili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo na sisi Arusha hapa tumetengeneza kikao cha tatu. Sasa kila mtu kwanza achukue microphone, ukimwacha mkurugenzi atuambie tu yeye ni nani, anatoka idara gani. Wananchi wana haki ya kufahamu pia wakuu wao wa idara, si ndio? Ukimwacha mkurugenzi, chukua tu microphone, sema mimi naitwa fulani, ndio mkuu wa idara fulani. Na ikipendeza tuambie nimekuwepo jiji kwa muda fulani.